Masri itakayochezwa Aprili 2 mwaka huu nchini Misri.
Fadlu Davids,
Hivi wamepita makocha ngapi ambao wameshindwa kuipeleka Simba nusu fainali?
makocha wa miaka hivi karibuni tangu Simba imeanza kufika fika katika hatua za robo finali kuanzia 2000, piga hesabu za 2018 ya sita wameshafika, wameenda saba.
Hii ni robo fainali ya tano ama ya sita?
Katika zile saba Simba wamefika robo finali sita, kwa maana nne za CAF Champions League, mbili za Confederation kwa maana shirikisho.
Sita. Mbili za shirikisho.
Na ukianzia kwenye msimu wa 2018 19 ndio turning point ya Simba, na ilikuwa ni chini ya Pierre Lechantre ambaye alimkabidhi kijiti Patrick Uchebe Aussems. Anatoka Aussems pale
Wa kwanza huyo ambaye alishindwa kuipeleka Simba nusu fainali.
Anakuja Kishingo.
anakuja anaitwa Kishingo Sven van der Bro na alikuwa hapendi ukimwita Kishingo, alikuwa hataki hizo habari.
Sven. Naye akagonga mwamba.
Alienda enda akashindwa, akadunda kwenye hatua ya robo finali, hajaenda nusu.
Si ndio akagonga mwamba?
Akatoka hapo akaja Didi Gomes da Rosa, si ndio?
Watatu.
Yes.
Ndio.
Didi Gomes da Rosa akamwachia Pablo Franco Martin, na Pablo
Akamwachia Pablo.
Msanyora
akatuambia yeye ameshawahi kucheza, amewahi kufundisha nani Real Madrid.
Yeah, alikuwa nani? Hispania, no. Ilikuwa Hispania kuna timu inaitwa kubwa lakini kwenye ligi. Katika
Watu akawasema amepita Real Madrid huyu. Haya, Pablo Franco Martin huyo, watatu au wanne.
watatu huyo ama wanne.
Alipotoka Pablo Franco Martin akaja chuma kimoja kinaitwa Pablo, si alikuwa ni kutokea Spain eh?
Hispania.
Ndio. Akapita kocha hapa kukaa muda mrefu akaenda Misri.
Ngoja, alipotoka Pablo
Ambaye alimleta alikuja na ule beki.
Akaja Benchika.
bana wewe Benchika juzi.
Ha?
Kuna kocha alikuja hapa ambaye alikuja na ule beki alikuwa ni Ivory Coast.
Alipotoka Pablo Franco sasa si ndio alikuwa anaitwa Zoran Maki. Zoran Maki.
Mzee Urubi, kahawa hiyo ya asubuhi, kahawa iko vizuri, inachekecha ubongo.
Kawa iko vizuri. Kichwa hiki kichwa changu hiki kichwa changu kikuu kina vitu,
Hifadhi.
mimi naweza kushika namba za simu 100. Na kwa hiyo bwana akaja Zoran Maki akasajili wachezaji wake pale kina Mohamed Ouattara, kina Momo Ouattara, Mlete Mzungu, kina Dejan Jojovic, alafu akakimbia.
Baki
Amefundisha mechi moja tu dhidi ya Mtibwa na akashinda goli 4, alafu akaondoka.
Sasa huyu kwenye robo finali hatumuhesabii, tunamuondoa,
Huyo hayupo. Alipotoka huyo Simba wakapitia transition kidogo kwa muda, wakamleta Juma Mgunda. Ndo Mgunda anaanza kuonekana Simba pale. Mgunda akapiga piga pale, akaenda akafanya vizuri, Moses Peter anafunga sana magoli huko.
akawapeleka makundi.
Baadaye Simba anasema Mgunda atoshi, wakamuongeza Robertinho Oliveira. Oliveira mwenyewe yule ndo alikuwa anajiita mzee objective.
Objective,
Why not? I have my best squad now. I have Kibu, I have Chama. Why not? My objective is to play way, play competitiveness. Derby, for me, derby is not pressure. Derby is leisure. Akapigwa tano. Ndo safari yake ikaishia hapo.
my player, my player, my player, my player.
Eti kwenye press conference amekaa pale, siku hiyo tumeenda posta pale. Anasema, for me, I played Maracana derby. I played big derby. So to me, derby is not pressure. Yaani kwake derby is not pressure, derby is starehe.
sio tatizo.
Akapigwa tano, akamtia Manula golini, akapigwa tano.
Manula akamchinjia, akamchinja.
Alipoondoka sasa mzee wa objective, lakini objective afika robo finali bwana, lazima apewe maua yake, na hajapoteza mchezo wowote, akapoteza tu na Yanga ndo akaondoka.
Na Devi sasa nikwambie. Robertinho alikuwa na uwezo mzuri sana japo watu walikuwa muamini. Timu ilikuwa japo alikuwa na kikosi, lakini alikuja kumuumiza kabisa mpaka ni watu wakaona pana huyu hatoshi, hatoshi.
Na hata kikosi naye alikuwa hana timu, angekuwa na kikosi kama sasa hivi.
Manula ndo alikuja kuumiza, na ile Manula ndo mpaka leo jini linamtafuna. Ana injali hana ile, lakini mpaka leo jini linamtafuna. Unafungaje goli kwanza unaona mwanaume msiponiweka.
Ile ilikuwa ni bomu lilisetiwa afu ikalipuka.
Kwa hiyo ina maana sasa yeye ndio safari yake iliyopitia pale. Yaani safari ya yule jamaa yetu.
Alilalamika yule mzee. Haya, alipotoka sasa mzee Robertinho pale akarudishwa, alipotoka Robertinho ndio ikawa nani, akaingia Benchika, Abdulhak Benchika moja kwa moja. Lakini timu ilikuwa chini ya wazawa kama kawaida wakati Benchika anatua pale.
Muda alikuwa
Benchika alipotua pale, Benchika alikuja na jopo lake.
Benchika ndo akawa anaipeleka Simba kibla. Na Simba ikawa inashuka inaenda kibla huko.
Akaleta
Baada ndo Benchika akahangaika, akamleta Jobe, akamleta Funga Funga,
kati
akamleta Babakari Sarr. Benchika bana shughuli kamshinda, akabwaga, akasema familia yake, mama anaumwa, sijui mke wake anaumwa, huyo akasheshea. Sasa ametoka Benchika, Benchika amefikisha Simba wapi?
pale pale robo tu.
Robo. Na ndio kocha alioaminiwa sana.
Yaani robo
Kwa alipotoka Benchika ndio kimeingia Ikala Besela.
Naye akagonga mwamba
Ametoka Benchika ndio chuma hiki hapa.
kafu.
Si ndio chuma hiki hapa sasa?
Fadlu Davids. Sasa ukipiga hesabu hapo ni makocha wangapi ambao wameshindwa kuivusha Simba katika hatua ya robo fainali na kwenda nusu fainali?
Lakini Lusajo wanafika saba.
Makocha wangapi kwanza hapo tupige hesabu kwa walivyo mwataja
Wanafika saba. Saba saba au sita.
au sita hivi. Zoran muondoe
Ndio makocha wa
Wako sita.
sita, muondoe Zoran
sita. Tumweke kwa sababu sikaja.
Huyo alikuja alijaribu, yule alikuja kunusa tu hatari akaondoka.
fika katika ya mwanzoni, hata mechi tatu alifika za ligi.
Alivyoona damu itamtoka puani akakimbia. Na alienda kule naye akasuasua huyo. Yaani Zorani aliwachia Simba msala, akawasajilia wachezaji wake afu akaondoka. Na mzungu safari yake ikaishia Zanzibar. Kwa hiyo makocha wamepita almost karibia 6 hadi 7 ambao walishindwa kuifikisha Simba hatua nusu finali. Kwa maana huyu sasa hivi Fadlu Davids, kocha ambaye ni kama jiwe alilolikataa waashi, linaenda kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawakuwahi kumuona kama kocha mkuu. Mafanikio yake yote yalikuwa ni kama kocha tu msaidizi Orlando Pirates. Ukiachana na Maritzburg United ya pale Afrika Kusini ambaye alifundisha kuna kipindi karibia ishushe daraja. Alikuwa tu kocha msaidizi wa Orlando Pirates, akawa ananyonya ubongo wa yule kocha. Yaani kazi yake ilikuwa kunyonya ubongo. Nikisema kunyonya ubongo watu wanaweza wakachanganyikiwa, kufyonza.
Sio za yale ambayo makini.
Hapo tunaongea masuala maneno ya Kizaramo, kunyonya ubongo wa makocha. Akaenda akanyonya pia Raja Casablanca, wakachukua ubingwa. Kwa sasa hivi yeye ana apply kitu inaitwa aura. Aura, yani unajua maana aura? Aura.
Mwambie bwana msikilizaji.
Aura, ana apply kitu inaitwa aura, maana yake ni kwamba Orlando Pirates plus Raja Casablanca. Ndio maana unaona mpira fulani unapigwa tic tac style, yani hawa hapa zigzag fulani wanamwagika, watu wamefika kila wakati. Orlando wana kasi, akaangalia kina Mofokeng, nenda Raja Casablanca hawapoi. Kwa hiyo ameapply vile vitu, watu hawajui tu hivyo vitu. Na Orlando wana tabia, dakika 15 za kwanza lazima amekutoa jasho, wanataka goli. Na hata Simba ya Fadlu Davids, hata Raja Casablanca 15 za kwanza ameshakutoa jasho, wanataka goli. Na hivyo ndivyo ambavyo walitaka kumfanyia Yanga ile kitu. Kumfanyia Yanga ile kitu ile mechi iliyopita ile wanajifunga Simba ile. Dakika ya 7 tu Ateba huyo hapa kwenye goli. Akataka kufanya madoido, Diarra anaokoa. Lakini katika dakika 15 wachezaji wa Yanga wote walipoteza. Ile ni ora. Orlando Pirates jumlisha daraja. Kwa hiyo ile tabia bado anaenda nayo, ingawa kuna muda inakataa kutokana na mfululizo wa mechi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema katika makocha waliopita, huyu wa sasa Fadlu Davids, userious wake na approach alizokuwa nazo, anaweza akawavusha Simba katika hatua ya nusu fainali. Huyu anaweza akaenda nusu fainali. Yaani naiona hiyo kitu. Yaani kila nikilala nikiamka naiona Simba kama inafika nusu fainali, kwa sababu mwamba huyu anajua namna ya kucheza ugenini, approach yake, lakini pia namna ya kucheza nyumbani. Na wachezaji wengi wa Simba sasa hivi ni vijana, wanatamani kufika mbali zaidi. Pamoja na yeye pia anataka CV yake ifike mbali zaidi. Na huo serious unaonekana, na huo mwanga pia unaonekana. Ndio.
Gazeti la Nipashe limeandika bodi ya Ikana Yanga dabi bara itarudiwa. Bodi ya Ikana Yanga dabi bara itarudiwa. Bodi ya ligi kuu nchini TPLB imesema hakuna barua yoyote ambayo imeandika kujibu Yanga.
Mbona anajichanganya tena?
Narudia, bodi ya ligi kuu nchini TPLB imesema hakuna barua yoyote ambayo imeandika kuijibu Yanga, huku ikisisitiza mchezo wa dabi ya ligi kuu Tanzania bara uliopangwa awali kuchezwa Machi 8 mwaka huu na kuahirishwa, sasa unasubiri kupangiwa siku nyingine, uko pale pale.
Ah, sasa hawajajibu Yanga vipi yani? Mbona
Hapo mbona mnachanganya?
jana aliongea hapo mwenyekiti.
Hiyo hizo barua ambazo mnazisoma kwenye mitandao ya kijamii hatuhusiki, hatujaandika sisi barua kuwajibu Yanga.
Yaani jana yani wasitake kutuvuruga na wala wasitake kutuvurugia, wasitake kutuharibia siku.
Jana alitujibu. Jana anasema wao na Yanga wanazungumza. Wanazungumza nini? Kwa nini wanaweka vitu small details kwamba barua sija tukujibu, sija kwa nini? Na hizo barua zinatufikiaje sisi? Na wao hawataki kuziachia. Kwa nini wanaogopa kuziachia? Yaani kwanza tuanzie hapo kwenye bodi. Kwa nini wanaogopa kuziachia hizo barua? Kwa nini? Na kwa nini wanaogopa kuachia tarehe ya dabi rasmi? Kwa nini?